Wewe na rais mnajua. Mimi kuangalia diary ya rais hakuna kitu, so ndio nikaenda kwa rais jana, nikamwambia kiongozi wetu, ile kanisa letu la state wako na ile mafuta. Sasa rais akasema salala, sasa tufanye nini? Sasa mimi nilikuwa na mkutano ya biashara, yeye alikuwa na mikutano na wazungu. Sasa akaangalia akasema hatuna namna, hii ni kanisa letu, wazungu wangoje, watu ya biashara wangoje, twende pale. Lakini Bernard, tafadhali nakuomba ndugu yangu, my brother, hata kama rais ni memba wa hii kanisa, anabeba watu milioni 50, ndio amri jeshi mkuu, Afrika nzima inategemea yeye, anabeba mambo ya uchumi. Please, mnakuwa mnaandika barua kwa sababu huyu ni rais wa Jamhuri ya Kenya, hata kama ni memba wenu. Nikiongeza tu juu ya hayo, Your Excellency, we are happy. The unity of this church is a joy to us. Rais na mimi tuko na furaha sana, na kila wakati tukipatana na rais ananiuliza kanisa yetu inaendelea namna gani, na ndio mimi nikipatana na Archbishop wa Ng'ombe namuuliza the same question. So rais ameniambia to keep a watch on this church, na mimi naangalianga kwa mbali na mwarifu kiongozi, tunaendelea vizuri. Let me tell you my people, umoja wenu, utulivu wenu, upendo wenu, kwa hii miaka 10 ya huyu rais wetu, hii kanisa itafaidika. Wacha tukae hapo, tupendane, tuongee lugha moja. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Eh? Njamba ĩno nĩtwendete, nĩtwĩciragia wega, na nĩwe ĩkuĩte maũndũ mothe ma Kenya. Twarie ũhoro wa ma, nĩona gũtirĩ kĩndũ nguĩte njikaraga thutha wake, ndona kĩndũ kĩgwĩte ngoya ngamũrehera. Koguo na nĩendete tũkorwo tũrĩ kĩndũ gĩkĩ, tũkorwo tũrĩ kĩndũ gĩkĩ, kei tuikare hakuhĩ nake na tuikare twendanĩte nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Nikimalizia, rais wetu, niambie hii watu wote, hii ni watu ya nyumbani, ya kwamba huyu rais wetu anatupeleka vizuri kama taifa. Tulipata shida mingi alipochukua ushukani, alikuta madeni mlolongo mzima, deni karibu 9.8 trillion, ingine ilikuwa inaitwa Eurobond alilipa juzi, na matatizo mengi. Na kwa mwaka moja rais amekaa chini, amepanga mipango, amepata ushauri, amejikakamua, ameweka bidii, uchumi umeanza kufufuka, dola ndio hiyo imeteremuka, unga ndio hiyo imeteremuka, petroli imeteremuka, tumeanza kuona mwangaza. Nauliza tu muendelee kumuomba rais na tuendelee kuwa na subra. Ako na nia nzuri na ako na bidii. Na mkiniuliza mimi nitamwambia kwa sababu naketi na yeye hapo. Na anatukimbiza, anatukimbiza sana. Kuamuka saa 9, saa 9 unusu. Sasa tunang'ang'ana na tumshikilie. Tutamshikilia. Tutamshikilia rais. Na vile mimi nimesema juzi, nataka watu wetu wa eneo hili tuige hii mfano ya hii kanisa ya Independent. Tuungane zote nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Ndio sisi vile tuliagana, tuko na mpango na yeye ya mwaka 10, tumuombee, tumuunge mkono, apate nafasi, abadilishe Kenya. Na hii Kenya yetu itabadilika na itakaa mzuri. Nĩmwĩtĩkĩtie ũguo? Nĩmwĩtĩkĩtie ũguo? Koguo andũ aitũ, rekei tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ, nĩwe twĩ nake na nĩ atũtwarĩte wega na maũndũ maitũ nĩ marathiĩ wega, nĩ atwendete, nĩ atũthikagĩrĩria, nĩ tũciraga tũkaiguithania, na niĩ ndarora mbere ndĩrona ĩ njega mũno makĩria. Koguo tũikare hau, tũikare hau na tũmũnyitĩrĩre na tũmũhoere nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ makĩagagĩra. Mambo ya ukulima tunaendelea, mambo ya kahawa tumenyorosha, sasa tumeanza kupata bei nzuri, majani chai tumeanza kupata bei nzuri, mambo ya makadamia bei imekuwa mzuri.
Tulikuwa na shida kidogo ya avocado, tunajaribu kutatua na inaendelea mzuri, na mambo itakuwa sawa, kwa sababu ona mwana ndangĩgĩciarwo na akĩrĩe ngara mũthenya ũcio katiguo agũthiĩ o kahora. Kwa hivyo sasa, watu ya kwaya, si mnajua ile wimbo ya kukaribisha kiongozi? Mnaijua? Sasa mweke hiyo, tumkaribishe kiongozi wetu ndio akuje aongee na sisi. Rũgamai. Magana karibu rais.